Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ikiwa siku ya leo ni tarehe 25 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, basi Baraza la Mitihani Tanzania NECTA leo limeweza kutangaza matokeo ya kidato cha nne mtihani uliofanyika mwaka 2023 ambapo ufaulu umeongezeka. Ifahamike, Baraza la Mitihani leo Januari 25 limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha nne uliofanyika Novemba 2023 ambapo jumla watahiniwa 484,823 sawa na asilimia 87.65 ya watahiniwa waliofanya mtihani huo wamefaulu. Akitangaza matokeo jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa NECTA Dr. Saad Ali Mohamed amesema wasichana waliofaulu ni 257,892 sawa na asilimia 86.17, wakati wavulana waliofaulu ni 226,931 sawa na asilimia 89.40. Mwaka 2022 watahiniwa waliofaulu walikuwa ni 476,450 sawa na asilimia 86.78. Hivyo ufaulu wa watahiniwa umeongezeka kwa asilimia 0.87 ikilinganishwa na mwaka 2022. Kati ya wanafunzi hao waliofaulu kuna watahiniwa wa shule na watahiniwa wa kujitegemea, ambapo jumla ya watahiniwa wa shule ni 471,427 kati ya 527,576 wenye matokeo, ambapo ni sawa na asilimia 89.36 wamefaulu, ambapo wamepata madaraja ya Division 1, Division 2, Division 3 na Division 4. Mwaka 2022 watahiniwa waliofaulu walikuwa ni 456,975 sawa na asilimia 87.79, hivyo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 1.57. Watahiniwa kujitegemea waliofaulu mtihani ni 13,396 sawa na asilimia 52.47 ya mwaka 2022. Watahiniwa kujitegemea walikuwa 19,475 sawa na asilimia 68.34 walifaulu mtihani huo. Hivyo ufaulu wa watahiniwa hao wa kujitegemea umeshuka kwa asilimia 15 ukilinganisha na mwaka 2022. Kwa hiyo siku ya leo Baraza la Mitihani Tanzania limeweza kutangaza matokeo ya kidato cha nne. Kama Top5 Media, basi kwa upande mwingine tumeweza kukusogezea matokeo. Unaweza kuingia katika description hapo tumekuwekea linki ya jinsi ya kuweza kutazama matokeo haya. Kwa hiyo unaweza kuingia hapo kwenye linki ambayo tumeweza kukuwekea, kisha ukabonyeza na kuweza kuyatazama matokeo ya kidato cha nne kutokana na mkoa ambao unamfuatilia mtu wako karibu. Hebu anaenda eneo la comment kwa upande wako kwa matokeo haya, wewe unatufuatilia ukiwa mkoa gani? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.